Ulisema ukinywa tu msee na tumbler lazima iko ni kamnyweso yani.
Inaweza kuwa nini?
Inaweza kuwa ni vitu zingine, lakini anyway sikuingia nazo kwa sababu ya security hapo chini.
Ndio maana hukuweza kuingia nayo.
Alikataa niingie nayo bana.
Ile tumbler waga kuna vitu ambavyo vinabadilika pale ndani ama waga ni kamnyweso tu.
Asankali pale nikikwambia labda nikuue.
Ujamaa bana.
Hata ndo narada.
Umeona?
Yaani angalia na load, yani wifi iko low. Lakini za kwa nini siwezi kuambia?
Bro.
Kwa sababu ya nini, manager wangu anaongea na safe fulani, sio ma negotiation. So ule mwenye ataingiana na kenye tunafanya, hiyo ndo ndakuwa nakunywa.
Oh, so kuna michakato Kuna michakato inaendelea, huenda Mejja akashikilia tumbler ambayo kuna kitu pale ambacho tunakijua.
Hata iwe kuna kitu
Bwana, itaweza sana hiyo bwana Mejja.
Yeah manze.
Chukua tano hizo, au sio?
Hata kama ni mala ndaeka tu.
Sawa, bora si ni Mejja ametushikilia tumbler pale na Mala.
Walai. Yeah man.
Bana Mejja, nataka kujua kwanza Mejja ilitokea wapi jina Mejja?
Jina Mejja nilipatiwa na mabeste wa babangu. Ni jina yangu ya ID.
Kabisa jina lako kabisa hili.
Si ndio manze? Jina but spelling ni tofauti, ya ID ni MAJOR. Hii ya usanii ni MEJJA ambaye nilipewa na Clemo. So mimi nilikuwa na mimi nikianza niko najiita Rota Garama.
Rota Rota Garama.
Rota Garama, Rota Garama. Sasa nini Clemo akaniambia jina ni ngumu sana. So nakumbuka zamani hakukuwa na YouTube, ilikuwa unapiga request kwa simu, unapiga kwa tenje. So akaniambia unajua manze una need ile jina ile msee anaweza kumbuka haraka, unaona kaa jua kali, pilipili, jimu, hata ni easy.
Yeah. Yeah, mshikaji.
Akaniambia sijite Mejja, ndo akaandika mali MEJJA ikakuwa Mejja, but yangu nilipewa na mabeste wa Buda. Unaona Buda wangu alikuwa jeshi.
Mzee alikuwa jenerali Mejja kabisa pale.
Alikuwa amepata sasa hiyo time nikizaliwa, sasa kulingana na venye niliambiwa na mamangu, kwa sababu babangu simjui. Sasa hizi unajua hizi zile unaambiwa na mother hujui kama lakini yeye ni mother aliniambia nikizaliwa, hakuwa ameniname. So budangu alikuja kuniona kwa hospitali na alikuwa ametoka kukata maji na mabeste zake kucelebrate venye amepigwa promo.
Kwa hiyo umetoa kwa mzee.
Sasa akauliza madhangu ati umemuitaje? Mother akamwambia alikuwa anamngojea. Sasa marafiki wa Buda na wakasema muite Mejja, ati na nikaitwa hivyo. So jina yangu ina sijui ati kitu ati inamaanisha sijui mvua, sijui ati nizaliwa sijui kando ya mto.
Mejja mpaka leo. Hamna kitu kama hicho.
So uliitwa jina na Walevi.
Ndio na wale nilipewa jina na Walevi. That's why labda that's why ninakaa
Ndio maana sasa huyu mshikaji nimeshaanza kuelewa sasa kwa nini. Kumbe tatizo ndio hilo, ila poa poa tu bana. Mejja, nataka nikupelekee nyuma kidogo.
Yeah.
Aprili 1, 2020 Utawezana track yake Femi One ilitoka, Mejja akiwa pale ndani. Umeshanielewa?
Yeah man.
Hivi nitakuwa nimekosea nikisema kwamba hii ngoma ilimfungulia Mejja milango ya kolabo nyingi zaidi baada ya pale?
Hapana. Zi manze. Kwa sababu unajua kitu moja uelewi. Mimi nakuwaga mi record ngoma mingi sana. Unajua ni kulingana na vile ngoma zinatoka. Sasa for example ukisikiza Nairobi na Shamra Shamra, unaweza fikiri ni ngoma za hii mwaka, lakini ngoma ni record last year. Umecheki? So inategemea na kuna mtu nda record, kuna ngoma tu record mwingine atoe mbele ya mwingine, lakini si yeye alikuja wa kwanza.
Okay.
Okay.
Unacheki? Na tena ile ngoma ni mimi niliandika yote.
Ile ngoma ni ulikaa chini na kuandika yote?
Chora kila kitu manze.
Femi alisema ni Mejja aliandika yote.
Yote, amazing.
Niliandika hiyo ngoma yote ya manze, nilikuwa jaba. Unajua alikuwa amenitumia ngoma fulani sijui inaitwa sijui kulewa. Niko nayo kwa WhatsApp. Nikampigia huo Brown nikamwambia tunaweza fanya kitu better than hii, unaona? Sasa mimi naandika andika ngoma, basi sasa unajua mimi ngoma zangu mu kwa extreme kidogo. Sasa sikuwa najua kama Femi One atakubali. Vile namwambia John ndakulamba nini nini, sasa nilikuwa naogopa. Kwa sababu je ni mgeni, ni mgangster yani.
Ni mhad.
Ni mhard yani yeye na so nikamwambia Femi One, manze jo uko open minded yani.
Yeah.
So hata hiyo story yote sijui ati na kitambi utaweza, ni mimi mwenyewe niliandika hivyo.
Kwa mistari yote ulikaa chini na kuandika alafu pap.
Nikaandika, so hata msee akisema ati kitambi, ni mimi tu nilijiandikia.
Amazing sana bwana. Amazing sana. Mara ya mwisho kuongea na Femi ilikuwa lini?
Tulifanya kitu fulani hapo hivyo ya HIV. Ya ilikuwa ni last year December hapo.
Ilikuwa mara ya mwisho lini labda? Oh, amazing sana. Mejja, nifikia nikuuliza tu kishikaji mshikaji wangu.
Asi waongea kwa nafikiri tuongeagi.
Bana Mejja, nikihesabu haraka haraka tu kolabo zako ni kama 12 hivi. Latest ikiwa ni Nairobi kama sijakosea, ukiwa umetoa na Bensoul kama sijakosea. Hivi unafikiri ni kwa nini kolabo zako ama kila kolabo ambayo unaifanya huwa inafanya vizuri? Inaenda tu.
Ni juu ya Mungu tu yani. Unajua pia nasema ni saja yani. Alafu kitu kingine manzie muchukulia craft ya ngoma very serious yani. Unacheki vile msee mwingine anachukulia job yake serious.
Yeah, bro.
Muchukulia ngoma serious hivyo, alafu kwa kila word muweka word na energy yani. Unajua mimi na believe na siko na believe na universe yani, na energy ya universe yani. So na believe kama niko na mood mbaya, siwezi enda kurecord ngoma. Jota kama hiyo ngoma ni ya tuseme ni ya kudunda, lakini ile mood yangu si poa, mu believe ile word, zile words naweka kwa ngoma imebeba energy yangu, unaona? So mu record kama niko na energy poa. Juu nikirecord na energy poa, utasikia hiyo vibe, utasema ngoma ni kali. That's why unaweza ona kuna ngoma imeshutiwa very expensive na ngoma ingine inakaa haijashutiwa expensive lakini inabamba wasee kwa sababu tu ya ni energy.
Energy.
Unajua ni yani ngoma ni biashara ya kuuza ma feelings yani kuuza energy. Nataka kutikol soul yako, unaona? Ndio ndio shika soul yako ni mimi nikiwa pure kwa soul yangu, unaona?
Amazing. Mshikaji anaongea. Mimea ama
Mejja kweli.
Bana Mejja, kwenye interviews nyingi huwaga unasema kwamba huwaga ulipishi kolabo. Nataka kujua hapa kwenye kutokulipisha kolabo, huwaga haulipishi kolabo pia sana sana huwaga ni upcoming artist ama ni wasanii ambao ni wazoefu, wasanii ambao wanajulikana.
Wote hata sijalipisha hata wenye wanajulikana, unanielewa?
Kwa nini bro? Kwa sababu muziki ni biashara.
Lakini ukirealize si ati ni wote, unajua kuna wengine watani approach, lakini mi sana sana ni character tu, unanielewa? Sipendagi tu mse ako na ego mob, unanielewa? Mse ako na maringo. So hakuna haja nimbe na wewe uendelee kuringia watu, unaona?
Yeah, bro. Yeah.
Musaidia tu wale wasio wako worth kusaidiwa, kwa sababu sidhani kila saa inafaa kuwa do do do, yani unaelewa? Alafu inategemea na essence yako, yani unaelewa? Mimi nataka gani nikaenda kulala jioni nilale kama mtoto mdogo, yani niko peaceful kwa soul yangu, unaona?
Umetulia tu, relax tu, hamna stress na nini kitu kama hicho hamna.
Yeah, so unaweza kuta labda msee mwingine hata value wealth ya pesa, lakini mimi na value wealth ile tu, niko fiti, niko peaceful. Nikitoka kwa hii dunia nilisaidia ule na ule na ule. Yaani hiyo mimi niko sawa nayo hivyo.
Kabisa.
Yeah man.
Bana Mejja, miaka 10 iliyopita kabla ya The Council kuzaliwa. Bana, Jana Kuliendaje ndio ilikuwa track yako ya mwisho kama sijakosea. Miaka, yani kama solo artist.
Ah, hiyo ndio ilikuwa track yangu ya kwanza. Wewe ankali wewe.
Ndio ilikuwa
Ankali research yako, wewe ndio unafanya research na wewe unaambia. Hiyo ndio muziki yangu ya kwanza wala.
Landlord ilikuwa baada ya Jana Kuliendaje.
Jana Kuliendaje ndo ngoma ya kwanza ilikuwa 2007.
Alafu Landlord ndio ikaja.
Hata Landlord sasa si ya pili au hata si ya tatu.
Amazing. Kwa hiyo ilikuwa sawa.
Wala ilikuwa na Landlord, ngoma yangu ya pili ilikuwa Bongo la Biashara.
Wewe na Jua Kali.
Hapana, ngoma yangu ya pili ilikuwa Raundi si Mchezo.
Na raundi si mchezo.
Ngoma yangu ya tatu ilikuwa Bongo la Biashara.
Wewe na Jua Kali pale ndani. Nataka kujua The Council ilikujaje baada ya Mejja hapa katikati kutulia? The Council ilikujaje?
Hapana, the Council kutoka sikuwa nimetulia.
Yaani as in The Council ilikuja kivipi? The crew yote, yes, yeah.
Yaani the council, idea the council ilikuwa first nilitoa idea kutoka kwa Lil Wayne by the way. Nilikuwa nacheki
Au jamaa.
hapana, yani unacheki ile ngoma ya Bedrock, ile ngoma ya kwanza ya yenye uliona Drake na Nicki Minaj.
Ule mshikaji ambaye nafikiri nakumbuka.
Hiyo Bedrock hiyo ikaspark idea, nikaona ah, huyu msee ni intelligent, amechukua fame yake kusaidia wasee kwa ngoma moja.
Na Tiger pale. Amazing.
Then kwa kila studio kuna hoga na msanii mkali lakini achezwi.
Kweli kweli kweli.
Kila studio iko na msanii mkali ama rapa mkali. So mimi niko na nikichukua kila artist mkali kwa kila studio tengeneze group into the council. Hiyo ndio ilikuwa idea.
Yeah. So wewe ndio ulikuja na idea ya The Council.
Tulikuwa na Clemo tukapigia maproducer wengi sana, wasi wanatu nini. Nakumbuka kwanza nikitrack chini, nakumbuka nikitrack down nani, ito nani? Sage. Hiyo time alikuwa ametoka.
Akakwambia
Sikuweza kumpata. Bali nilikuwa nataka wasi hao watu wanaanza ambaye hawachezwi. So after ilifika time nikaona imekuwa difficult.
Wanakuja kwenye game.
Nika approach Madi. Madi ndio alikuwa na at least ako na nini to nini ile? Ako na maono yangu yani.
Yeah, pe Matrax.
So yeye akaleta Kora, Ndegs, tulikuwa wengi, tulikuwa mtu 12.
Mkabaki mtu tatu peke yake.
Tukabaki mtu nne.
Mtu nne.
Tukabaki mimi, Matrax, Kora na Jimwa.
Jimwat pia akaja ka.
Sasa hiyo time Jimwa tunakumbuka alikuwa amefanya accident, eh. Sasa alikuwa anaendelea kuheal. Lakini akaanza kuwa na complication tu hapa na pale personal, si tukaendelea.
Kabisa mshikaji wangu.
Yeah man.
Bana Mejja, nataka kujua bana, Council kidogo ametulia. Ametulia kidogo Council, Mejja peke yake sasa hivi ndo tunamuona pande zote, tunamsikia Mejja pande zote. Hichi kitu waga group yako inaichukuliaje? Wale washikaji zako wa The Council waga wanaichukuliaje?
Naweza sema ujamini unaseti hawajui. Alafu unajua mi na Madi tuko very close yani. So hakuna ati vile kitu kama hii inaweza fanya ati tukosane, unaona? Na hata before ni release song, mu lazima nimsikizishe. Umecheki? Na pia kuna ngoma tu release kama The Council, so watu wasikuwe na shaka yani.
Kwa hiyo The Council iko.
Iko manze, tumefanya ngoma na dem moja.
Nani huyu dem bana?
Ya, inaweza kuwa ni Wahu, inaweza kuwa ni Tanasha, inaweza kuwa ni Avril.
Inaweza kuwa ni Zuchu.
Ah, ni hawa kwa ni mape watatu, hawa watatu.
Hao wengine
Ah, sitaki kwa refu ndio usigesi sana.
Ni nani huyo, ni nani huyo?
Yeah man.
Amazing sana. Mejja bana, track yako mpya sasa hivi Ulimi Yangu bana. Ndo nafikiri ilikuwaje mpaka ukakaa chini na kuandika hii ngoma, kwa sababu huu ni ule Mejja wa kipindi kile.
Hiyo ngoma nimekaa nao miaka 2 kwa folder.
Walai.
Iko tu.
Walai.
We, amazing, amazing.
Imetulia tu.
Nimekaa nao kwa folder. Hiyo video yote nilikuwa tu nao kwa folder. Lakini unajua ni zile, unajua mimi naangaliaga, sikuwa nadhani kama ilikuwa the right time last year. Kutoa ulimi katikati ya malewa na nini. Unajua lazima sasa ile kume slow down kidogo.
Kutulie kwanza kidogo.
Kutulia kidogo, alafu kutoka hapo sasa tuingie sherehe baadaye.
Kabisa mshikaji.
Yeah man.
Unawezaje kumaintain karakta yako bana ya kitambo ya Mejja wa majengo kipindi hicho mpaka sasa hivi bado umeiweka tu your brand hivyo?
Unajua ni kitu nimezaliwa nayo, sasa ati ni ngumu yani. Mimi napenda comedy, but hata mimi hata ma movie, mimi ni mtu kuona ma comedy. Napenda tu kucheka yani, unaona? Napenda kuona comedy yani, mimi sipendagi hizo ma actions sijui.
Kabisa. Sasa Ulimi Yangu uko nayo, si ndio? The International DJ DJ Big Dan, au sio?
Ipo, ipo, ipo.
Nataka tuisikize tu sasa hivi, la kidogo acha tuchukue break afu tunarudi sasa hivi.
Wazi jo.